Odi. Karibu. Asante. Salama. Unapendeza.
Asante, karibu.
Asante. Hey, Salama. Unakaa kwenye nyumba nzuri kwanza. Jamani.
Wewe dada, mimi nahisi una uchawi chai wako na uanga wako umekuja hapa kuleta. Haya, umbea wako mimi dada sitaki.
Ndugu yangu unatunyima nini?
Kwani uliniomba nini?
Nakuona umenenepa, ndo maana nauliza.
Kuna ulichoniomba?
Ila pazuri kwako.
Na unataka uangalie tena mkato kila kitu ujue unaanzia kuwekea wapi dawa.
Pazuri. Huyo ulompata shogangu simwache.
Na naanzaje?
Oh, unakula nini?
Yaani watu wengine hii dunia.
Jamani.
Yaani kila chekesha. Sasa unachokitaka wewe mimi ninachokila mimi wewe kitaki chani.
Naomba na mimi kidogo.
Jamani jamani.
Oi.
Au ulipita manyaunyau kwenu huko? Akatoa vifaa ndani.
Hamna. Nilikuwa napita zangu sasa nilivyokuona hapo nikasema ngoja niende pale kwa Salama nikamsalimie maana siku nyingi na hatujaonana. Naona siku hizi jamani mambo mazuri jamani.
Kwenye akili yako ukajua nitaishia vile vile kwamba ukae uninyanyase na Juma wako kipindi kile unichambe mkaniloge, unajua nitaishia vile vile ndugu yangu.
Oi. Salama.
Kwanza Mungu mwenyewe pia anajua kumpa mtu ambaye ni mstaarabu, hana mambo ya uchawi, hana mambo ya umbea, hana mambo ya ushiriki kwenye hii dunia. Mungu naye anakupa. Kwa sasa hivi nimepewa ndugu yangu, usije mkaletea uchawi na umbea wenu, sihitaji.
Salama, usiseme hivyo tena, unakumbuka ya nyuma tena. Jamani, mimi hata sikutaka haya mambo yote, nimekuja tu nikusalimie.
Haya ya nyuma ya haya, mkuja na kipi?
Shemeji yupo? Oi. Mimi nakuuliza tu, kwa mimi nakuuliza kwa ubaya ndugu yangu.
Wa nini? Wa nini?
Mimi bwana nimekuja na nataka tuongee kidogo ndugu yangu. Na mawili matatu hapa.
Wewe huyu. Ndugu limekuchwea kwangu. Kwenye nyumba yangu kabisa. Dada tuongee tu la maana. Kama umeleta uchawi ongea.
Na kiu ama hata juisi.
Naomba nilikuwa si maswala juisi ya nini hayakuhusu.
Oi.
Uchawi wako kama umeuleta uishie hapa. Na umbea wako kama uko kwenu mmezusha umbea, mimi sasa hivi sitaki mambo ya umbea, sitaki mambo ya ushiriki. Si umenielewa dada?
Mimi sikujia hayo bwana Salama, mimi nilikuwa na shida mwenzio. Utaniruhusu niongee shida yangu naye?
Sijui kanipaisha roho mie. Haya, kaa chini karibu.
Sawa, nashukuru kwa kunisikiliza. Tunaomba nisikilize hata dakika mbili tatu. Na tena sio ninavyokuambia tena Salama. Mimi sikuja kiugomvi, nimekuja tu tuongee hapa.
Ndio unayoyaongea sasa.
Naomba yani unisaidie.
Subiri nisikilize. Unaoongea ya maana, ya maendeleo. Maana sasa siongee mambo ya umbea, mambo ambayo yasiyoeleweka. Ongea kitu ambacho kuna biashara sehemu fulani tukafanye. Umenisikia? Karibu chini.
Asante mwana. Nashukuru. Nashukuru ndugu yangu kwa kunisikiliza mpaka tumekaa hapa. Kikubwa kilicholeta ndugu yangu, mimi kwanza nina matatizo. Matatizo makubwa sana. Natumaini kabisa utanisaidia kwa sababu mimi nawe Salama tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana. Mimi sijali yale yote tulopitia, sijali yale yote nimesha ya clash. Yaani hapa nimekuja kwa lengo moja tu ila shogangu unazidi kupendeza kwa kweli.
Usiforce tufanane. Afu mwenzako mimi sina roho ya kimaskini. Unajua kama nyinyi roho zenu tena kila saa. Alafu sasa hivi mwenzako nimetoka kwenye yale mambo yenu yale uchawi uchawi kila saa niwaze. Leo naekewa kwenye uvunguni au juu ya dari. Nimetoka dadangu. Si umenielewa? Haya, endelea na waitu.
Ndio hivyo kwanza hujapika chochote?
Dada samahani, usilete mambo ya ziki. Si umeelewa?
Mimi nimeongelea tu.
Endelea.
Umeona? Basi ndugu yangu mimi kwamba nimepata matatizo. Unajua kabisa fika kama nilikuwaga na yule mwanamume ambaye kipindi kile tunamkumbuka Juma.
Si waga sasa hivi sitaki kumbukumbu za zamani ziendudie. Endelea.
Mimi sasa nakurudisha kidogo kwenye kumbukumbu yule mwanamume mimi yule Juma yule kipindi ipo na Juma mwenzio na mimi Mungu alinisaidia si ndo nikapata mwanamume kama wako.
Kidogo.
Bibi samani. Kwanza hapo hapo habi.
Sio wako, nasema tu kama wako.
Asa kama wangu kivipi?
Oi. Yaani mwanamume ambaye yule anajiweza na maisha yake.
Huyu dada leo. Mbona upo hivi sasa hivi sasa?
Sikiliza sasa mkasa ulionikuta ndugu yangu.
Endelea.
Na yaani nakuelezea roho yako kidogo na wewe inihurumie, mimi mwanamke mwenzio. Basi yule mwanamume mimi nikawa naendelea naye na Juma huku naendelea naye. Juma maisha yake magumu, nilikuwa navumilia hivyo hivyo. Nilivyompata nikasema asante Mungu. Nikawa tena nikimwomba 20,000 azinipige chenga tu hela ndogo ndogo hata azinipige chenga. Sasa hapo yani hapo picha inapokuja yule mwanaume msingi ukakata wa biashara, alikuwa na spare magari kwa Kariakoo. Nikawa tena mimi akaniambia bwana msingi umekata, Khadija tutafanyaje? Kwa tutafanyaje ndugu yangu mpenzi wangu? Kuna uwezekano kunisaidia afu hela mimi nilichukua za mkopo afu siwezi kwenda kwa wakanikubalia tena wakati sijamaliza bado mikopo yao. Wewe kama kuna uwezekano unisaidie. Sasa mimi nitakusaidiaje? Akaniambia nyumba ya kina Juma ile ina muonekano. Kwani usifanye juu chini uiuze, nani unipe mimi hela nini ya msingi, lakini kwa kunikopesha nitakulipa. Nikasema sawa, mimi Juma ndamuanzaje? Umeona? Akasema wewe Juma uwezi kukosa kuna nini. Nikamwambia lakini sawa, kwa sababu Juma mimi yupo kwenye mikono yangu, chochote ninachokisema yeye kwake ndio. Ngoja niende. Je, mamake itakuwaje? Akaniambia wewe mamake wewe akibishana utakuja kuniambia. Na kweli siku ile nimemwambia tu Juma kidogo, Juma akawa mkali, akaenda kumshirikisha mamake, ikawa mazogo, nikaacha. Nikarudi kwa yule mwanaume. Kurudi kwa yule mwanaume nikamwambia ndo kuna dawa akanigia, nikaenda kumwaga pale usiku wa manane ndo kidogo. Nani sasa mbona kama unaniogopa?
Sio nakuogopa, ushiriki uachi dada. Na pia Juma pia naye umemloga.
Jamani.
Mume wako ulionitoa mimi kwa mume wako kaanza kuniloga unifanya vituko.
Sasa mimi
Leo pia umemloga. Ah, wewe dada kiboko. Haya tuendelee.
sasa hivi kutakuwa na msaada kweli hapa? Naona kana wananiogopa tena jamani.
Nakusikiza story. Kuogopa lazima uogope kwa hiyo story yako. Endelea dada.
Basi nimeenda kuuza ile nyumba, Juma akakubali. Sasa muda huo Juma akamfukuza mama yake. Mama yake alikuwa hataki kuondoka, akamwibia hati ya nani ya hiyo nyumba. Umeona? Mama yake inabidi akaondoka, yani Juma akamfukuza mama yake, Juma akaletea mzigo hapa kwenye bahasha mama. We. Alivyoniletea nakwambia mama yangu si ndo kaona. Ui, mama yangu pasi kwa pasi kama unavyomjua mama yangu. Hana dogo. Pasi kwa pasi hapa, nipe, nataka naenda kula bata. Hapo ndo aliponishangaza mama. Eti nataka nikale bata kitu wapi wapi kitambaa cheupe, nikatoa mawivi. Yaani basi mimi sasa nilivyoona vile nikamkataa Juma pale pale mbele ya mama. Kaondoka zangu. Bwana, kilichonikuta. Nikaenda kumpelekea yule baba nikamwambia bwana mambo yameshakubali huku, nikampigia simu akasema njoo tunapokutanaga kuna loji moja hivi tunakutanaga. Kufika pale nikamkabidhi ile bahasha, bwana mzigo huu hapa. Haya unaambia unanirudishia lini? Oh, subiri kwanza niuangalie ni hesabu. Akahesabu, ndugu yangu. Milioni ngapi? Milioni 15 na upumbavu wake huko. Yote. Mama tu alibahatika kupewa 30,000 tu. Yote mimi nikamkabidhi. Ndugu yangu, namkabidhi tu ile bahasha, mwanamume pale pale kabadilika rangi. Ile rangi nilikuwa naishuhudia siku zote, rangi imekuja imebadilika muda huo huo. Ananiambia, "He, asante sana kwa kunisaidia. Ila mimi nilikuwa sikupendi wala nini. Nilikuwa tu nataka msaada wako nisaidie mambo yangu mimi na mke wangu." Ah! Hapo ndo nilipoishiwa pozi.
Wewe hapo nakiona mjifunza kitu gani? Nikwambie tu kitu kimoja ndugu yangu. Dunia hii Mungu alipia hapa hapa. Mimi ndugu yangu mimi nakupa tu yako nikupasha. Hiyo ni roho ya kimaskini na sio roho ya kimaendeleo. Sasa hivi wenzako unajua watu wenzako wanawake wote ni maendeleo eh? Tupo na maendeleo zaidi. Hivyo una akili kweli? Uitumia akili wewe. Umwambie mume wako muuze nyumba. Ukampe mimi mwenzangu unione hivi hivi mambo yangu yalivyokuwa mwenzako. Sasa hivi mimi na akili zangu za kiutu uzima na akili zangu za maisha na maendeleo. Sasa hivi watu wanawake wanatafuta pesa, hawatafuti ujinga kama huo.
Basi ndugu yangu, baada ya hapo mimi nilivyotoka hapo narudi nyumbani kwa Mama Khadija. Mama Khadija ndo anasubiri ile bahasha sasa tugawane hela. Nafika pale mimi naangua kilio kwa Mama Khadija. Nikamwelezea lo, mama kanifukuza kama mbwa. Mbwa kabisa, unamjua na ng'ombe, yani kila majina nikaitwa.
Nikalia mimi kama mtoto mdogo, mama hataki hata kuniona kisa hela.
Ni haki yake.
Nikasema ngoja nirudi basi kwa Juma. Hey. Juma jamani, barabarani mpaka yani Juma alinisukuma, nilianguka chini, yani hakujali wala nini. Juma namlilia yani namtembelea hadi magoti kumwomba msamaha, Juma akanikatalia. Twende kwa mama mkwe, yani ndo moto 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 moto. Nimefukuzwa kote kote. Juma naye kafukuzwa na mamake. Juma anakokaa anajua mwenyewe. Mimi mwenyewe mama Juma anitaki, mama Khadija anitaki. Sina sehemu ya kukaa. Natapatapa tu mtaani ndugu yangu.
Ai, ya dunia haya. Mungu niweke nizidi kuwaona maadui zangu. Wewe huyo. Maana kwanza tu station kwanza ulivyonihadisia mwanzo mpaka mwisho, nishakutoa akili. Hivi wewe na jinsi ulivyo, ukubwa wako wote, utu uzima wako wote na kuzaa mtoto unaye. Bado unashikiwa akili na mwanaume kweli? Afu wa nje. Ndugu yangu umepotea. Afu au sio maisha. He. Ayo Khadija mwenzangu unanichosha. Aya, uchawi hujasaidia tena kurudi kwa Juma.
Lakini Salama, kumbuka tulipotoka. Wewe sawa sawa na ndugu yangu mimi.
Wewe. Kwanza nikwambie ndugu yangu, sasa hivi usiniambie habari za udugu. Ndugu mwenzako sina. Maana unasema mama yako akufukuza, mama mume hajanifukuza. Ndio kanitaliki kabisa, kila mtu na maisha yake. Sina mama, sina shangazi, sina mdogo, sina nani. Na wala ndugu yali sihitaji kwenye maisha yangu. Sasa hivi ninachomwomba Mungu niendeleze maisha yangu mimi kama mimi. Nitakapozaa watoto wangu ndio watakaonisaidia mimi. Lakini usikae hata siku hii ujue mimi nina ndugu. Sina ndugu hivyo. Mimi sasa hivi ndugu mimi peke yangu, ni jeshi la bibi peke yangu. Ndio maana sitaki shobo na watu wa mtaani, sitaki shobo na mtu aina yoyote. Najitengenezea maisha yangu ya baadaye. Ndugu yangu sina ndugu. Umenielewa? Kwenye udugu mimi na wewe tu wacha kabisa. Udugu sina. Ongea tu mengine lakini sio kwenye udugu. Tena usirudie kauli hiyo.
Lakini Salama, kumbuka kipindi kile ulivyokuwa na Juma ni mpaka nimewafumania pale kwenye mti ule. Mimi mbona baadaye nikawa nimesamee tu.
Wewe.
Nimeacha tu kama yalivyo.
Wewe. Wewe.
Eh?
Wewe hapo na wewe uchawi wako. Bibi usiniletee habari hizo. Mkasa wako nausikia mwanzo mwisho mzuri tu. Unanoga ukatolea hata kitabu. Ila ndugu yangu kwenye udugu hapa sina.
Au unamwogopa shemeji? Kwani shemeji mkali?
Haya kuhusu alafu mambo ya shemeji.
Mimi unafikiri nitafanya kama ulivyofanyia mwanzo? Mimi nataka tu msaada, sehemu nilale, niamke ili nijue mimi nafanyaje. Mimi nipe, nikwambia kitu, nipe hata mwezi mmoja tu.
Mimi huyu sio mwezi. Yaani hapo kuingia kwangu hata dakika una wala sekundi.
Salama, usinifanyie hivyo.
Jamani msilete sasa hivi mambo ya uswahilini sitaki.
Mimi binadamu jamani, nakuomba.
Khadija mimi sasa hivi mambo ya uswahilini sitaki.
Eh?
Niache na maisha yangu jamani. Nimesha yani nishavuka huko, sio shida zangu.
Salama, usinifanyie hivyo. Mimi sasa nitakuwa mgeni wa nani Salama?
Mama yako mzazi kamlilie.
Mama wenyewe kanikataa Salama. Mama mkwe Juma Salama na wewe kweli.
Nenda kakae nani barabarani, mwenzako nilisotea barabarani. Kwa kakae barabarani, mwenzako akapata msaada, akatokea mwanaume hata kukuokoa kwenda kulala.
Mimi sijazoea mwenzio sasa. Mimi nikasema ngoja niende tu kwa Salama.
Mimi nilizoea sasa, mwenzako nimeshazoea, nikamuokota ndo kanistiri hapa.
Japo
Kwa hiyo kama hujazoea, subiri tu msaada utakuja, utashuka.
mimi nikajua labda utanisaidia japo nilichukuliaga mume wangu kipindi kile. Labda moyo wako utasema kwa nimsaidie tu kwa sababu mwanzo nilimtendea vitu vibaya. Kumbe jamani.
Mimi nikusaidie wewe? Wewe dada jamani. Kitu kibaya gani cha kutendea? Mume unataka peke yako kaburi. Ulinifanyaje wewe na mama yako?
Sasa basi na mimi sinistiri humu ndani jamani.
Na kushangaa huyo mama yako mpaka sasa hivi unavyoniambia kuacha kweli jamani, wachawi nao pia wanasalitiana. Bibi samani kukustiri siwezi.
Basi ongea hata na shemeji.
Tena usipende kumtaja taja sana mume wangu.
Sasa mbona unaogopa? Unajua mimi nitakuchukulia kama wewe. Mimi sina mambo hayo bwana.
Mimi muda huo sasa sina. Yaani muda huo sikufichi, ni sina muda wa kukaa ndani kulea mtu yoyote, sitaki. Niache mimi na maisha yangu tu.
Sasa mimi nitaenda wapi Salama? Lakini mbona unanifanyia hivi shoga yangu?
Mimi tena kuja kunifuata. Mimi ndugu yako, mimi mama yako.
Eh? Si ndo mwanzo udugu jamani, tu kama hivi Salama kweli jamani.
Hey, mimi mwenzako sasa hivi kwenye maisha yangu naanza new sasa, mtoto alozaliwa afu katelekezwa ndo mimi.
Salama. Salama, nilikuona yani mbona kwanza una roho nzuri, unaga roho kama hiyo. Roho yako nzuri, alafu Salama we ni mpambanaji. Yaani nimetafakari katika kote hapa kijiji chetu hichi hapa.
Cha Tabata, nimeona wewe peke yako ndo mpambanaji shoga yangu.
Sina roho ya kimaskini shoga yangu.
Hey. Wewe.
Afu Mungu alijua tu. Mimi yani roho ya kimaskini ni sina hila. Mungu anakuonyesha sota kwanza, afu maisha yako ya kitajiri hapo baadaye. Kwa hiyo niachie.
Mi Salama sikutegemea kabisa kama ungefikia hatua hiyo shoga yangu. Mbona nifanye mimi Salama kweli? Salama sio vizuri jamani.
Dada una fosi
Shida haina adabu Salama kweli ninavyokuambia. Yaani hapa naweza, yani Salama tu naomba nisaidie. Hata basi nilale leo basi naomba.
samani.
Jamani.
Hapa ulipotokea mlango umeona hapa ulipoishia. Tafuta njia uliojia. Nadhani umenielewa.
Lakini tabia hiyo mbaya. Mwenzio unapokuwa na shida msaidie, lakini unafanya hivyo kwa sababu gani Salama? Msaidie mwenzio jamani, shida haina moja. Kama leo sasa unajiona hapo juu, kesho utaanguka, mimi nitakuokota tena.
Yote ya Mungu, yote heri. Kuniokota sio kweli kwa sababu sina udugu na wewe.
Salama usifanye hivyo, tusaidiane, si binadamu jamani.
Dada nitakapoanguka, ukiona nimeanguka, naenda kwetu mkoani kwenda kuendeleza maisha yangu. Siwezi kukufuata wewe hata siku hii. Tena umechelewa sasa ungeenda kwenu Mwanalumango.
Hivi binadamu jamani, mbona tunabadilika kiasi hicho? Salama, au kwa sababu hii nyumba ndo unaona kama mimi nikikaa si nitakuwa namna gani eh?
Dada, hebu kwanza.
Jamani.
Dada anza safari.
Mimi naondoka, lakini tabia unaoifanya Salama sijaipenda bwana. Unashindwa kupata huruma hata sekunde ya, jamani. Salama, mimi naenda kulala wapi jamani? Na Mungu we, Mungu wangu we.
Sasa mimi mama yako. Hebu twende. Haya. Anza safari.
Jamani, Salama unaifanyia hivi.
Kwa heri eh?